Tangu dunia inaumbwa, vita vyote duniani ni vita kati ya shetani na Mungu. Ni vita kati ya watu wa shetani na watu wa Mungu. Ni vita kati ya watu walioamua kuwa upande wa shetani na watu walioamua kukaa upande wa Mungu. Vita zote, World War 3 sijui itakayokuja saizi, World War 2, World War 1, hivi vyote ni vita vya kiimani, vita vya kidini. Mimi nashangaa sana watu ambao wanasema kuna siasa za kimataifa, sijui ni kwa sababu ya siasa za kimataifa. Mimi nashangaa sana kwa sababu tangu dunia hii inaumbwa kumekuwa na vita, na hii ni Mwenyezi Mungu ndiye amezungumza. Mwenyezi Mungu anasema lau angelikuwa hawapiganishi watu kwa watu, basi dunia hii ingeharibika. Watu kwa watu wanapigana. Nini kinachopelekea wanapigana? Kuna watu wamekaa upande wa Mungu na kuna watu wamekaa upande wa shetani. Hata vita kuu ya tatu ya dunia itakayokuja, sababu kubwa itakuwa ni dini, imani. Kuna watu wamechagua haki upande wa Mungu, kuna watu wamechagua batili upande wa shetani. Leo duniani unapoona sehemu wanapigana, ujue kuna mmoja amefanya vibaya, mmoja akafanya vizuri. Aliyefanya vizuri kasimamia haki, na aliyesimamia haki yuko upande wa Mungu. Kuna yule aliyefanya vibaya, aliyefanya vibaya kafanya dhulma, na aliyefanya dhulma yuko upande wa shetani. Hapo ndo vita vinatokea. Watu wanakuambia hii vita sio vita ya kidini, au hata Mashariki ya Kati hapa, kati ya Israel na Palestina, ile ni vita ya kiimani, vita ya kidini. Ndio maana hata mara kadha wa kadha Bwana Waziri Mkuu wa Israel Bwana Netanyahu huwa anarejea kwenye maandiko kwamba tunapambana hapa kwa ajili ya kurudisha nyumbani kwetu ambako pamezungumzwa kwenye kitabu chao cha Talmud. Anazungumza hivyo, japo ni ile Talmud kuna baadhi ya ayati wamejitwika hali ya kuwa si wao, sababu Zaburi, Taurati inahusu Bani Israeli. Bani Israeli hakuna mzungu. Bani Israeli asili yao ni Waarabu. Nabii Yakub alayhi salam alikuwa Mwarabu. Kwa hivyo unapoona vita vinaendelea kutokea duniani, mimi nashangaa sana watu ambao wanatenganisha siasa za dunia na dini. Kwa hiyo kuna mchambuzi kabisa utamkuta amekaa anachambua matukio duniani, anakwambia mimi nayachambua haya kwa mujibu wa mimi ni mchambuzi wa siasa za kimataifa duniani. Hataki kurejea kwenye Qur'ani na hadithi, anakwambia haya mambo hayahusiani na dini. Namshangaa sana. Unaposikia siasa ni mfumo wa maisha, unaposikia dini ni mfumo wa maisha. Ndani ya dini kuna siasa. Na leo kuna mfumo wa siasa ambao mnauita wa kidunia, huo wa demokrasia, huo ndio ambao wanaunadi wengi. Sasa huu mfumo utakupa tu uchambuzi, lakini hutaweza kupata uhalisia wa tukio bila kurejea katika dini. Aliyeiumba hii dunia ndiye anayejua nini kinaendelea, na huwezi kuvijua hivyo bila kurejea katika dini. Ndio maana tuna wachambuzi wengi sana leo. Kuna watu wanawapenda sana, mashallah, wako busy, lakini hupati kile ambacho kitakufaidisha ukajua deep lengo, sababu na kadhalika, bila kurejea katika dini. Kwa sababu vita vyote vinavyotokea hapa duniani leo hii ni kwa sababu kuna watu wako upande wa shetani na kuna watu wako upande wa Mungu. Ndio maana vita vinapigana. Sasa dini ni mfumo wa maisha, hizo siasa zipo ndani ya mfumo wa maisha. Siasa za kwenye dini ni kama zipi? Zilikuwa ni za haki. Watu walikuwa wakiambiwa, jamani, tendeni wema, ishini vizuri na watu wengine, fanyeni matendo mazuri, Mungu atawapa pepo. Siasa za kipagani za kidunia hizi za sasa hivi, anakujia mtu anakwambia, gombea, mimi nitatafuta, nitajengea nyumba 10 10 mkinipa uongozi. Akishapewa uongozi anawasahau.
Ndio siasa za dunia. Kwa hiyo huwezi kutenganisha matukio yanayotokea duniani leo ikiwemo vita na dini, huwezi kutenganisha. Ni mtu pekee ambaye ana PhD ya ujinga ndiye atakayeweza kutenganisha. Allah mwenyewe ndiye mjuzi zaidi. Ningependa kufahamu hichi kitu leo ni mwanzo tu katika mwendelezo wa vingi ambavyo leo tunavyo. Inshallah, endelea kutufuatilia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.